Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Huyu mgonjwa ambaye anaitwa Ashura Shabani Salumu ni mwanamama na miaka kama 48 hivi Mnyamwezi. Alipokuwa akifanyiwa operation kwenye hicho kituo cha afya cha Kiloleli, alipoteza maisha, alifariki dunia. Nafikiri madaktari wanafahamu cause ya kifo chake ilikuwa ni nini. Sasa baada ya kufariki dunia, huyu mwili wake ulichukua kupelekwa mochwari, kwa sababu alifariki siku ya tarehe 16. Kwa hiyo alipelekwa mochwari, kwa ndugu zake katika kumchukua ili wampeleke Shinyanga kabla. Kwa hiyo madaktari ikabidi waweze kutreat mwili, kutibu mwili ule wa yule marehemu kwa kumdunga au kumwekea dawa inaitwa formalin ili mwili usiharibike. Sasa kwenye mishipa alitafuta akaupata kwenye mguu wa kushoto katika paja. Kwa hiyo alichana paja kidogo ili apate ile mshipa na kuchoma ile formalin, ile dawa. Sasa baada ya hapo hata ndugu zake walipomchukua kumpeleka Shinyanga, sasa siku ya tarehe 17 wakati wanamtayarisha ili aweze kwenda kumzika, nafikiri wale waliomtayarisha waliona ile jeraha pale kwenye paja. Hawakusema. Baada ya mazishi ndo akaja kuambia ndugu zake kwamba ndugu yetu pamoja na kwamba alikuwa ana tatizo la goita, anasema walimfanyia operation kwenye goita hapa shingoni, mbona ana jeraha kwenye mguu wa kushoto kwenye paja? Ni kama mtu alikuwa amechanwa. Kwa hiyo ikaanza kuleta mashaka, pengine kuna kitu kingine zaidi kimefanyika. Na maneno kama unavyojua sisi wa Tanzania tulivyo, yakaa watu wameongeza na chumvi, wakadai sio hapo tu, hata kwenye tumbo kuna jeraha. Kwa hiyo wakawa wana mashaka pengine kuna viungo vya mwili vimetolewa ndo pengine ndo ikasababisha. Na mimi nilimuelekeza RCO afungue jalada la uchunguzi. Sasa kutokana na hilo ikabidi jalada lifunguliwe na vile vile kuomba mahakamani tupate ile oda ya kufukua maiti. Na kweli maafisa wangu walikwenda kufukua maiti, na mimi walivyoniambia wamefukua maiti na wakagundua kwamba hakuna, ilikuwa ni ule mpasuko ulifanywa na daktari wakati wanataka kuweka nini ile formalin dawa, na hata kwenye tumbo kulikuwa kuna mchano wote au mpasuko wote. Kwa hiyo zile ilikuwa ni hadithi, watu walikuwa wameongeza chumvi. Na baadhi wakati wanafanya hiyo shughuli au uchunguzi huo, na wale ndugu wa yule marehemu na wale kwa pale kushuhudia ili waweze kuangalia kupata ukweli. Kwa hiyo ukweli ukaonekana ndio huo kwamba ilikuwa ni formalin ile walimchana pale kwa ajili ya kuweka nini ile dawa formalin kwenye paja, si kwenye tumbo kwamba imetumbuliwa au kutolewa kitu kama hicho.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa mpaka saizi tayari wameshamzika tayari.
Kwa hiyo wameshafanya hivyo na amerudisha, amezika.
Na wakati wanafukua alikuwa na muda gani tayari washazika?
Kwa hiyo huyo amezikwa tarehe 17.
Aha.
Yeah. Kwa amezikwa tarehe 7 na mwili ulikuwa hujaharibika.
Zoezi.
Amefanya.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.